Kesha la asubuhi, Juni 22. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninasema asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Ninakushukuru kwa namna ambavyo umedumu kutulinda wana wako na mabinti zako. Tunaendelea kulitukuza jina lako kwa namna ambavyo kila mmoja anaendelea kuona ukuu wako maishani mwake. Asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza somo hili, tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema sasa ni wakati wa Mungu. Wakorinto wa pili sura ya 6 na ile aya pili inasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika na likusikia, siku ya wokovu na likusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Mungu ameamuru sheria kwa ajili ya utawala, si tu wa viumbe hai, bali pia kwa shughuli zote za asili. Kila kitu kipo chini ya sheria zilizowekwa, zisizoweza kupuuzwa. Kama malaika wakazi wa Edeni walikuwa wamewekwa katika majaribio, hali yao ya furaha ingeweza kudumishwa tu kwa hali ya uaminifu kwa sheria ya Muumba. Wangeweza kutii na kuishi au kutotii na kuangamia. Mungu aliwafanya wapokeaji wa baraka nyingi, lakini ikiwa watapuuzia upendo wake, yeye asiyewaachilia malaika waliotenda dhambi hatawaachilia wao. Dhambi inaweza kupoteza zawadi zake na kuleta mateso na uharibifu kwao. Adamu na Hawa walivunja sheria ya Mungu. Hili liliwalazimu wao kuondolewa kutoka Edeni na kuwatenga na mti wa uzima ili wasile, ambapo baada ya uovu wao kuendeleza dhambi. Kifo kiliingia duniani kwa sababu ya uvunjaji wa sheria. Lakini Kristo aliyatoa maisha yake ili mwanadamu aweze kuwa na jaribu lingine. Hakufa msalabani ili kufuta sheria ya Mungu, bali ili kumhifadhi mwanadamu kwa jaribio la pili. Hakufa ili kuifanya dhambi kuwa tabia ya milele. Alikufa ili kuhakikisha haki ya kumwangamiza yule mwenye nguvu ya kifo, yaani Shetani. Haiwezekani kwa watu kujipatia wokovu wa roho baada ya kifo. Maisha haya ndiyo wakati pekee aliyopewa mwanadamu kujiandaa kwa ajili ya umilele. Majaribio yanatolewa kwa wote ili wote waweze kuunda tabia kwa ajili ya uzima wa milele. Fursa itatolewa kwa wote kufanya uamuzi wa kuishi au kufa. Majaribio ya wale wanaochagua kuishi maisha ya dhambi na kupuuza wokovu mkubwa unaotolewa yanafungwa wakati huduma ya Kristo inapokoma tu kabla ya kutokea kwake kwenye mawingu ya mbinguni. Huu ni wasaa wa majaribio. Leo ni siku ya wokovu. Sasa ni wakati wa Mungu. Hii ni Juni 22 na mada inasema sasa ni wakati wa Mungu. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, tunafikia tamati ya tafakari ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.